Tukienda kwa upande wa hili soko la ujasiriamali lipoje kwa upande wa kiuchumi pamoja na kiutamaduni?
Kwa upande wa soko, kwa bidhaa zangu mimi, kwa kweli naweza kusema kwamba sijapata usumbufu au hazina usumbufu kwa upande wa kijamii, lakini na upande wa utalii pia. Na soko kubwa katika vitu ninavyotengeneza mimi limebasiki sana kwenye upande wa utalii, kwa sababu bidhaa zangu baada ya kumaliza kuzitengeneza napeleka katika maduka ambayo wanauza jumla au rejareja wale wa maduka wanaouza watu wa nini wageni.
Watalii.
Sasa mimi nikifika pale na bana, bidhaa zangu ni hizi, nakubaliana bei, namuuzia wholesale pale, alafu kisha mimi na rudi. Sasa yeye atajua mwenyewe vya kumuuzia mgeni, kamuuzia kwa pesa nyingi, kamuuzia kwa pesa kidogo, ni juu yake. Na ukija upande wa kijamii, wengine wanapenda, kwa mfano chukulia birika, umeona hii? Hii birika hii haina upande wa utalii wala kwa jamii. Jamii wanapenda nao vile, kwa mfano kuna usiku wa zawadi wananunua kupeleka maharusi, kuna wengine wanatumia majumbani mwao. Hii birika unatumia kama unavyotumia vyombo vingine tu, wala si kwamba kitu ambacho kwamba kina tabu. Unaweza kutia chai, unaweza ukatia maziwa, ukatia kahawa, na kikombe, kwa mfano vikombe vyetu kama hivi hapa, vikombe vya kahawa hivi hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo unamimina mwenyewe kahawa yako, unakunywa, unajisikia fresh tu, ushanifahamu.
Kabisa kabisa.
Tukiacha hapo, ukija katika upande wa mrashi, hii ni bidhaa ambayo katika kijamii, sio kwenye utalii. Kwenye utalii bidhaa hii huwezi kuuza. Hii mrashi kwa ajili ya nani? Ya kijamii. Unatia marashi yetu humu, tukishamaliza tayari tunafunga hapa. Ni kifuu hichi, ushanifahamu? Tunabana, kushabana tayari. Kwa hiyo bwana harusi au bibi tunafanya kama kawaida vile ilivyo.
Kabisa kabisa.
Ushanifahamu? Hii ni kwa upande wa kijamii. Unaona? Isitoshe basi. Huu unaona, huu ni sehemu ambayo kuhifadhia mshumaa. Unajua tumezoea mshumaa tunawasha alafu tunamimina sehemu kwenye kisahani cha nini tunaweka, lakini ni hatari kubwa sana hii. Unapoanguka mshumaa umeanguka chini ya carpet au nini, chanzo cha kusababisha madhara katika nyumba yako. Tumetengeneza mshumaa huu, unaponunua mshumaa wako chomeka hapa, weka popote. Hauanguki hata kama atapita panya nini aweze kuangusha. Kwa hiyo ni tara kubwa sana hii kwa mshumaa.
Kabisa kabisa. Lakini pia vile vile leo hii tumejionea, tumetengeneza glasi pamoja na hichi upawa.
Upawa.
Je, vifaa hivi vina matumizi gani?
Hivi hapa kwa mfano upawa. Upawa huu sana sio kwenye upande wa utalii. Huu upawa upande wa kijamii. Kuna mama kina mama ntilie uji, hata na wewe kesho utatumia hata mwezi wa Ramadhani kesho kutana. Unamtilia bwana uji.
Kabisa kabisa.
Ushanifahamu? Tukija kwenye upande wa glass. Hapa soko hili lipo sehemu zote. Kwa kijamii na kwenye utalii. Na hasa kwenye utalii ni zaidi kwa sababu nafanya biashara zaidi kwenye utalii glasi hizi. Kwa sababu ni kitu ambacho mgeni anaona kwake ni maajabu, nazi imetengenezwa glasi imefanana na glasi yenyewe official. Ushanifahamu? Alafu akiangalia ndani anakuta muko safi kabisa. Kwa hiyo anatumia matumizi yake kunywa maziwa, kutumia chochote unachotaka mwenyewe, ni kama kawaida. Kama unavyoona kikombe na hii glasi, matumizi yake ndio yale yale. Lakini kwenye utalii ninapopeleka soko la utalii, basi napata soko kwa glasi, vikombe, unaona?
Kabisa kabisa.
Hiyo ndo maana nikasema kwamba nimependa nijiajiri mwenyewe kwa kupitia bidhaa hizi za kifuu.
Kabisa kabisa.
Kuna kinu hichi. Hichi kinu cha kutwangia mdalasini, hiriki, uzile sehemu mbili. Kwa mfano umetwangia cha kuwasha huku. Pengine mtoto unageuza upande wa pili. Unatwangia huku kile ambacho kicho baridi. Unifahamu? Baada ya kutwangia kitu cha nini, kwa mfano kama pilipili ya kuwasha, sasa ukaona nisichanganye madawa. Kwa hiyo unaweza kugeuza upande wa pili ukatwangia huku sasa. Unifahamu? Hichi ni kinu cha kifuu na unatwanga kwa nguvu zako zote. Wala usihofie kwamba labda kitapasuka kitavunjika, hapana, kwa sababu ndani kuna unga ngano huu. Na unga kifuu nimefanya mixer, alafu nikatia ndani kama likava ili kifuu kisifanye nini? Kisivunjike. Utakapotwanga mche wako wewe twanga kwa nguvu zako zote. Na kile unachokitwanga hakiwezi kuvunjika na wala hakipasuki.
Hakiwezi kuvunjika.
Na hata kama kitaanguka kwenye saruji hakipasuki wala huu mkono haukatiki, ni kifuu.
Kwa hiyo vifaa vyako hivi havina matumizi yake, hakuna idadi maalum ambayo ya kutumia kama miaka fulani.
No, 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 no. Vifaa vyangu mimi au bidhaa zangu mimi hazina muda maalum wa kutumia, hata kama ni miaka 10. Matunzaji yako ndipo atakapokuwa kinadumu kile kitu. Kwa mfano unajua kwamba hichi ni kifuu. Kwa hiyo ukakitia jikoni pale, hata umenunua leo kesho kakitia jikoni matumizi yameisha. Lakini kama utakitunza hichi kinu, basi utatumia hata kama ni miaka 5, 6, 10, sababu kimo kinu ndani kinatumika. Ushanifahamu? Hebu lete pale, hebu lete kile kinu. Unaona? Ili ukione kwamba hicho kina miaka karibu 3. Cha kifuu ni hichi cha kifuu. Ushanifahamu?
Kabisa kabisa.
Hichi hapa unakiona hichi? Mche wake uko wapi? Leta na mche wake. Unifahamu? Hichi ni kinu cha kifuu hichi. Kwa hiyo unatwanga kwa nguvu zako zote, wala hamna wasiwasi. Unageuza upande wa pili huku, unatwanga kwa nguvu zako zote, wala hakuna wasiwasi. Unafahamu? Kwa sababu ni kitu ambacho kwamba nimekitengeneza kwa umadhubuti, wewe unatoa pesa zako. Kwa hiyo siwezi kutengeneza kitu cha kulipwa wakati kwamba ni kifuu.
Kabisa kabisa.
Ushafahamu eh?
Tumeona katika jamii zetu ambazo tunaishi kuna vijana wengi ambao wana vipaji vyao na vipaji hivyo hawawezi kuvitumia vipaji vyao. Je, vijana hao tunawaambiaje ama unawaambiaje wewe kama ni mjasiriamali?
Vizuri kabisa kabisa. Unajua si vijana tu, wapo na wengine ambapo katika heji ya ujana wamepita, kiwe ni watu wenye nguvu zao na wana vipaji lakini wamekaa tu. Na kwa sababu inafanya hivyo mimi naungana nao. Kwa sababu kwanza mtu yoyote kwa mfano si mimi hapa simejiajiri kwa bidhaa hizo hapo, lakini kama serikali itatia mkono wake hapa na wakanipa company, kwa hiyo kwa kipaji chake na yeye atasema ah, mbona mzee Mgindo kapewa company ya serikali, au viongozi wa jimbo, tufanye mbunge mwakilishi katia mkono wake hapa, sijui nani katia mkono wake hapa. Kwa hiyo hata wale kwa na vipaji nao watahamasika. Lakini mbunge kulia bidhaa hizo hapa, mimi toka nimeanza kufanya shughuli hapa sijamuona mbunge wala mwakilishi wala serikali, kwa kiongozi wa serikali akaja kunipa support, kwa sababu nimeshiriki maonyesho 1900 yaani maonyesho ya mwanzo kwa Zanzibar. Mimi nimeshiriki pale kama mjasiriamali wa mwanzo niliyopata ushindi ni mimi mjasiriamali wa kwanza. Ushanifahamu eh? Na niliwahi kupiga picha pale na waziri ni makamu wa pili Seif Ali Iddi na Rais Amani Karume. Tukapiga picha pamoja wakati nakabidhiwa ile zawadi ya kwamba ni mjasiriamali bora zaidi, na nimefanya ujasiriamali mtu wa mwanzo kwa Zanzibar kwa vitu vyangu hivi hivi vya vifuu. Ushanifahamu? Baada ya kilichotokea nini nilipoondoka pale, hakuna shehe aliyokuja kunipa support wala mbunge katika jimbo la Mtoni kusema kwamba huyu kaonyesha mfano mzuri jimbo la Mtoni. Nimevaa sare ya jimbo la Mtoni napiga picha na waheshimiwa pale. Tegemeo langu kwamba viongozi wa jimbo watakuja kunipa angalau hongera tu, bwana asante sana, jimbo letu umelipa pao. Hakuna. Sasa wale uko na vipaji, kama serikali wanakuja kwa mfano wametia mkono wao sehemu kama hizo za wajasiriamali, watahamasika tu, kipaji chake atakitumia. Lakini akiniangalia mimi sina msaada unaopewa wala serikali haniungi mkono, hata kama kipaji chake na kwani anapata nini? Serikali yenyewe haimtambui. Angalia, tuchukulie mfano wenzetu wa China. China wajasiriamali wengi mitaani, serikali inasimamia kuchukua bidhaa zao na kuzisambaza sehemu nyingine, alafu kisha nalipwa wale. Sasa sisi tusizungumzie serikali yetu kwamba itakuwa na uwezo huo, lakini basi hata kusema kwamba huyu mjasiriamali anaonekana katika vyombo vya habari, hebu tukamuunge mkono tujapo kumpa asante tu katika Zanzibar yetu au Tanzania yetu kupata mjasiriamali wa aina hii. Hamna. Sasa leo hata kama mtu atakuwa na kipaji, si rahisi akajitokeza kwamba mimi anaona hakuna maana. Mimi nimebahatika kupata soko, napeleka kwenye utalii, napeleka kwa jamii na sasa anaweza kuacha kipaji chake akakitumia kikawa kina hapati faida, ataendelea kweli?
Hapana.
Lakini serikali itakapomuunga mkono na kumpa sapota, yule ataendelea na atatokea na mwingine na mwingine na mwingine.
Kabisa kabisa.
Hilo ndio changamoto kubwa iliyokuwa kwa serikali yetu. Hao viongozi wetu wa majimbo hawana support kubwa, viongozi wetu wa majimbo. Maana serikali haiwezi kukutambua wewe kama kiongozi wa jimbo hajakutambua, ila atakayepeleka taarifa kule kwa rais kwamba bwana, katika jimbo langu kuna mjasiriamali wa aina kadha kadha kadha. Kwa hiyo rais kama ni rais au makamu au mtendaji yoyote wa serikali, lakini mbunge mwenyewe hana habari na wewe, mwakilishi hana habari na wewe, anaona kwamba ukienda pale anajua kumuomba. Sasa unafikiri utapata support? Je, alikuwa na kipaji atakuja nacho kipaji chake akakiibua?
Hapana.
Hawezi kukiibua. Pamoja kwamba vyombo vya habari, mimi nishatoa Azam wamekuja, ZBC wamekuja, lakini sijaona hata mtu yoyote wala kiongozi wa jimbo sijamuona hapa. Bwana, tumeona kipindi chako katika radio au katika TV. Kwa hiyo tumekuja kukupa support au kukupa asante tu, hakuna. Mimi kwa maoni yangu, kwa upande wa serikali, maana siwezi kuilaumu serikali. Serikali kama serikali haiwezi kupata taarifa zako wewe kama hii ngazi ya chini, kuanzia sheria, mkoa, wilaya mpaka taifa hajapata. Sasa hawezi kupata kule. Sasa wewe, mimi natoa kwanza maoni yangu kwa viongozi wenye majimbo, wale viongozi wa majimbo, iwe Tanzania bara iwe Zanzibar, kwamba muwe mnawajali wajasiriamali kwanza nyinyi viongozi wa chini wa jimbo huku. Serikali itapata taarifa kwamba jimbo fulani kuna mjasiriamali baada ya wewe kiongozi muhusika, shea, mbunge, mwakilishi, unaona, baada ya kufanya vile kukaa nao pamoja wajasiriamali. Kwa mfano vikundi vitatu vipo katika jimbo, waite wale wote wakusanye, waweke kitako pale. Jamani, mimi kama ni kiongozi, mbunge wenu, mwakilishi wenu, nataka kutoa msaada Kupitia serikali niwatangaze, je, changamoto zenu nini nini nini, lakini hakuna hata kiongozi mmoja au mbunge mmoja anayefanya hivyo, hakuna.
Mzee Mgindo.
Naam.
Nakuuliza swali hapa kidogo. Umesema una wanafunzi wengi ambao wanakuja hapa wanajishughulisha na huu ujasiriamali ambao unao.
Ujasiriamali. Ndio.
Na mimi leo ni mwanafunzi.
Ndio.
Je, nitatengeneza kitu gani leo hii kutoka kwako?
Leo wewe utatengeneza kupitia leo. Leo utatengeneza glasi.
Glass eh?
Nataka kutengeneza glasi, alafu na mwenzio atengeneze upawa, ili kuonyesha kwamba kweli wewe umeshiriki na umekuja. Sasa kitu kama hicho ninachokihitaji mimi, sio umekuja mtangazaji ndio umekaa tu mimi mtangazaji. Umeamua kutaka kutengeneza, basi utakaa pale utengeneza glasi mwanzo hadi mwisho, na hii glasi itakuwa yako mwenyewe, sio yangu mimi.
Asante sana mzee.
Na upao utakao kutengeneza utakuwa ni wako mwenyewe, sio wangu mimi. Ushanifahamu? Na nakukaribisha sio leo tu, unapojisikia kwamba leo uko free, njoo ujifundishe kazi ya ujasiriamali ya vifuu, utengeneze unachokitaka kwa ajili yako mwenyewe, kwa matumizi yako, kwa haja zako. Mimi nitakufundisha unachokitaka. Kitaka kutengeneza kima, si umemuona kima? Kima yule pale, ndege wale pale, kila design unachokitaka wewe kwamba unataka kujifunza, mimi nitakufundisha. Na wanafunzi wako hapa wana bidhaa zao zipo nyingi tu hapa ambao wanatengeneza wanafunzi wanawake, unaona wanakuja, lakini leo bahati mbaya hawakuhudhuria tu leo. Lakini mngewaona na tungeshirikiana nao katika kipindi. Lakini bahati mbaya wamepata dharura, kila mmoja kazarulika. Ushanifahamu? Kwamba kuonyesha kwamba hii kazi haui ujasiriamali unapendwa na kila mtu, lakini kinachoshindikana kwamba sapota. Hata hiyo serikali inatoa mikopo kwa wajasiriamali. Ushanifahamu? Basi huo mkopo ukienda kuupata wewe, basi pasi kwa pasi na anayesimamia huo mkopo. Wapo mimi marafiki zangu wamesema kwenda kuchukua mkopo wa serikali ambao uliotolewa usiokuwa na masharti. Lakini wanakuta kwamba bora wakakope hii changamoto au wakakope si asa kuliko ni pale pasu kwa pasu mkopo huo. Sasa ina maana kwamba kama unamlipia na yule uliompa unailipia. Kwa hiyo mimi mikopo kama ile siwezi. Lakini serikali itakuwa direct imekuja kwangu kwa kusema kwamba nanikopesha, basi nitajitambua mimi kama mimi nitalipa kwa njia gani na kwa namna gani, rejesho marejesho yarejee kwa wakati. Unafahamu? Lakini kwa kunyanyua mguu wangu mimi kwenda kumsujudia mtu eti kwa sababu ya mkopo, halafu mkopo huo tugawane mimi na yeye, kwa sababu yeye ni msimamizi wa kutoa mikopo, hilo kwangu mimi never. Bora niendelee kutengeneza vifuu vitano, nitakuwa sina deni na mtu, ni bora zaidi. Lakini kwa pale na nimekuja kutaka mkopo na ambao unatoa mkopo sio kwa masharti wala hauna riba. Sawa, utapata. Lakini sasa itabidi sasa ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa ndio hivyo ndio nini? Weka kuwa mwazi. Nataka mkopo wa shilingi ngapi? Nataka 500,000. Basi itabidi 150,000 au 200,000, ndio hivyo tena. Sasa umenipa nini sasa? Nipande au nishuke? Sasa ndio maana mimi mikopo kama hiyo siwezi, siitaki. Kwa hiyo bora nitengeneze vifuu vitano tu nikauze nipate kula yangu kuliko nachukua mkopo ambao ulikuwa na mikono mingi.
Ujasiriamali ni ubunifu. Hii ni fursa ambayo nimeipata kutoka kwa Mzee Mgindo. Leo hii nimetengeneza upawa pamoja na glasi kwa kutumia kifuu tu. Na kusihi mtazamaji, tumia kipaji chako. Hiki ni kipindi cha Jikwamue. Mimi ni Khadija Haji, nyuma ya kamera Nura Salum pamoja na Khairat Nasor. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.